Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Shirika la ECLAT Foundation limekabidhi serikali majengo ya shule ya msingi Ormotoo, kijiji cha Loiborsoit A, kata ya Emboreet wilayani Simanjiro, mkoani Manyara, ya thamani ya shilingi milioni 200 yatakayowanufaisha wanafunzi wa jamii ya kifugaji. Naibu Katibu Mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI, Elimu Toxin Nzunda, akipokea majengo hayo Agosti 18 kwa niaba ya serikali, ameshukuru shirika la ECLAT kwa kufanikisha mradi huo.
Kwa sababu wanaiona shule nzuri yenye majengo mazuri inayopendeza kama ya sekondari iko hapa Ormotoo. Jamani, hongereni mpate nini? Lakini pia niwashukuru sana wenzetu wa Upendo, muendelee kusapoti ECLAT kwa sababu ECLAT inagusa maisha ya watu. Is people centered. ECLAT is people centered development organization, not only in this area but also in other regions. We have also witnessed the same in Iringa, and we are also going to witness the same in other parts of Tanzania. Kwa hiyo endeleeni kuwasaidia, kuwapa support, na muambie watu wa Ujerumani kwamba fedha zenu kwa kuwapa ECLAT ziko salama. Your support you are extending to ECLAT is safe, and they are accountable and responsive to these people, to these poor people, and they are touching the lives of our poor people. So this organization is a pro-poor organization.
Mwenyekiti wa shirika la ECLAT Foundation, Peter Toima, amesema ujenzi huo umehusisha vyumba 8 vya madarasa, ofisi 3 za walimu, chumba kimoja nadhifu cha wasichana, matundu 24 ya vyoo na vifaa vya kufundishia.
Kukamilisha kazi zetu zote katika kipindi kilichopangwa na kwa ubora wa viwango vinavyohitajika vya miundombinu na serikali, na kwamba nikuhakikishie kwamba tumefuata taratibu zote zinazotakiwa katika ujenzi na kutumia utaalamu wote wa msingi ambao ni wa lazima katika kujenga majengo ya umma. Tumejenga vyumba 8 vya madarasa. Tuliikuta jamii imefika usawa wa madirisha katika majengo machache, katika vyumba vichache. Kwa hiyo tukaanzisha hapo mpaka mwisho na tukaongeza chumba kingine kimoja pamoja na ofisi na vyoo. Kwa hiyo tumekamilisha itakiwavyo, na ndivyo tulivyokubali kwamba leo tarehe 18 ya mwezi wa 8, Mungu akitusaidia basi tuweze kukabidhi. Tunachofanya hapa ni kukabidhi kazi tuliyoifanya, mchango wetu kwa jamii yetu.
Mwenyekiti wa kamati ya ujenzi wa shule hiyo Lengai Sasha amesema ujenzi wa majengo hayo ni mwendelezo wa shirika la ECLAT Foundation katika ujenzi wa shule mbalimbali.
Kijiji cha Loiborsoit A kuwa na shule sita za msingi ambazo shule tano za msingi zimeshakamilika na wanafunzi wanaendelea kusoma hivi sasa. Na katika shule hii tano, shule tatu zina wanafunzi kuanzia darasa la awali hadi darasa la saba na shule mbili zina wanafunzi kuanzia darasa la awali hadi darasa la tano. Mheshimiwa mgeni rasmi, ifuatayo ni historia fupi ya ujenzi wa shule hii. Shule hii mpya ilianzishwa na kwa nguvu za wananchi wa kitongoji cha Ormotoo wakishirikiana na serikali ya kijiji cha Loiborsoit A mwaka 2016. Walianza kwa kujenga madarasa mawili na ofisi moja na kufikia hatua ya gebo overlenta. Baada ya kufika malengo hayo katika hatua hizo, ndipo kamati teule ya ujenzi wa shule hii wakaandika barua kwa mkurugenzi wa ECLAT Foundation kwa ajili ya kuomba kusaidiwa kukamilisha madarasa hayo mawili, lakini mkurugenzi wa ECLAT Foundation aliwashauri kuwa waanze kujenga madarasa matano na ofisi moja hadi kufikia hatua ya madirisha, kisha ECLAT Foundation waje kumalizia majengo.